Ingawa hajaoa lakini anajitambua. Na maskini ya Mungu, mama yake umepambana kumsomesha mpaka kufikia hapa alipo. Sasa nachojiuliza mimi, kwa nini simwambie tu ukweli?
Ukweli kuhusu nini?
Ukweli kuhusu baba yake.
Nini?
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Nilikuacha kidogo shoga yangu. Ehe. Jaziba imepungua.
Unapenda kunivuruga sana.
Sijakuvuruga. Ila mimi nakupendea kwamba uwe na kitu kizuri katika maisha yako. Hii ninayokupa mimi ni faida yako shoga yangu. Mama Duma, hii dunia haiko hivyo unavyoifikiria. Na usiwaone wajane wako wengi wengi ukahisi kwamba wana furaha. Hawana furaha, ila furaha unaitafuta we mwenyewe.
Kivipi?
Inamaanisha hivi, mimi kila ninavyokuangalia rafiki yangu nakuonea huruma sana, ila we hujui tu. Usione kwamba nakulazimisha, sikulazimishi. Haya mambo mengine pia ni tiba. Yanakutengeneza uwe na afya bora. Kwa sababu mavyakula tunayokula asilimia kubwa tunaandaa kwa mafuta. Haya mafuta yakishaganda ndani ya mwili wako, shogangu, unaenda kupunguzia wapi? Hivyo tafuta mtu angalau akakupunguza hayo mafuta, Mama Duma.
Ifike wakati Dranazi amjue baba yake. Nishindwa kuelewa rafiki yangu. Hawa watoto wanaolelewa upande mmoja, sijui na single mothers, wanabebeshwa maneno ya sumu, uongo mtupu. Ugomvi wa nyinyi watu wawili kugombea sijui pilipili, mtoto wa umuhusu.
Hivi wewe una matatizo gani? Nilishakwambia sihitaji chochote kukisikia dhidi ya yule mwanaume. Na Dranazi nilishamwambia babake amefariki. Kitu gani haswa? Na yeye pia analijua hilo.
Dadangu, hii dunia ni ndogo ndogo ndogo, mithili ya kijiji. Hakuna siri. Na mimi kakako ndio nitakuwa wa kwanza kubumburua siri hii.
Naona unataka kunivuruga. Kaka, naomba usinichanganye. Tena usinivuruge.
Imenibidi kwanza nicheke.
Kwa hiyo umenigeuza mwali unanifunda. Hivi wakapita watoto hapa, wakasikia hizi mada tunazozungumza, hivi watatuelewaje sisi? Ni bora ungejiongeza ukaleta mada ya kuzungumzia maendeleo ya sisi wanawake, afadhali kuliko wewe unazungumza.
Sasa watoto wapite hapa, wanapita wapi? Wakati tumekaa hapa sisi wenyewe wawili, alafu tuko sehemu kabisa faragha. Si kwenye biashara yangu hapa. Tuko wawili tu shoga yangu. Na hao watoto unaowazungumzia wewe, vitoto vya 2000, na wenyewe pia wana makubwa kutushinda sisi watu wazima. Na isitoshe, haya mambo sio ya wakubwa na hata watoto pia wanayafanya. Na kuomba shoga yangu,
Kwa hiyo unamaanisha nini?
maana yangu tafuta mtu kabisa aweze tu kukunyoosha hivyo viungo vyako. Wewe mwenyewe si unajua na ulivyo mzito mzito hapo. Kila siku miguu inakuma, mara mgongo, mara hivi. Ni maradhi hayo.
Ukisikia wanakwambia jungu kuu halikosi ukoko, basi ndio hii nyumba. Kila siku linaibuka jipya. Mnashinda siku moja kwa amani, siku ya pili linaibuka jipya. Mjomba, kuna nini? Mbona nasikia mizozo?
Linakuhusu. Mwambie mama yako akwambie ukweli.
Hivi Nana, kwa nini ulinipeleka kwa mwanaume ambaye hana pesa, hana mvuto? Hivyo ndivyo tulivyokubaliana?
Naomba nisamee mpenzi. Mimi sikujua kama kile kizee hakina pesa.
Ulinitoa kijijini ili tuje kufanya biashara. Biashara yenyewe ndio hii tumekuja kuifanya. Unanipeleka kwa dume suruali, mwanaume ambaye hana pesa, anatembea na shilingi 600 mfukoni.
Ndio maana nikasema unisamehe. Na ninakuahidi siku nyingine nitakutafutia mwanaume ambaye ni bora na mwenye pesa.
Sikiza Nana, nikwambie, mimi siwataki tena wanaume wako. Mimi namtaka bosi wako Duma. Uzuri wa bosi wako Duma, hata kama hana pesa, ukifanya naye mapenzi, ukimwangalia jinsi alivyo, bonge la handsome, yani mwenyewe una feel. Okay?
Hivi huyu bosi wangu Duma ana nini? Yaani ana nini hasa? Maana Rehema anamtaka na wewe naye unaniambia unamtaka. Hivi ni kwa sababu ya ule muonekano wake ama kwa sababu ni ana pesa?
Achana na huyo Ray. Mimi ndio habari ya mjini sasa hivi. Nitakuonyesha.
Basi sawa, hilo limekwisha. Niachie mimi.
Oya mwanangu, mimi inabidi niarushe. Mtaani kumeshakuwa jao. Kila ninapopita vidole vya shahada.
Da. Kwa mwanangu umekuwa mwoga kiasi hicho. Kwa unaogopa unakimbia mtaa. Oya, mimi nakuaminia mwanangu. Unaniangusha. Acha woga babu. Oya, wewe ndo mwamba hapa. Sasa unaondokaje?
Oya, maisha ya jela sio. Ni bora tu hapa nisepe kwa sababu maisha ya jela sio. Mimi najua kule. Kwa asije kutokea kama yale ya nyuma. Bora mimi nisepe ili mambo yaishe.
Kwa umekubali unyonge.
Sio kusanda.
Ila mimi nitakeuka.
Si fresh. Haina noma.
Sikia we changu kibua, huna hadhi ya kutembea na mwanaume kama Timba. Timba sio type yako, yule ni type yangu mimi.
Makubwa.
Unacheka we cheka tu, iko ni kilio cha mbwa, kipo njiani. Kwanza hujui tu mafaili yako yote yapo hapa kiganjani. Huna jipya la kunizidi mimi, mtoto wa Kitanga. Sikia wewe, huna cha kunizidi mimi. Mi mtoto wa Kitanga, chai mdarasini, eliki kwa mbali, miuno panga boy. Sio wewe mtoka kanda ya ziwa, mnuka shombo la dagaa.
Dada, mbona unaongea maneno mengi mpaka unajimaliza? Mwanamke nyama nyama, vichipsi kwa mbali. Hebu niangalie. Una kitu gani cha kunizidi? Mimi ndo Dorini, mtoto wa Kisukuma. Wanaume wote mtaa mzima wananifuata mimi. Upo nyonyo?
Karibu. Haya ndo makazi yetu mapya, na hapa ndo nyumbani kwa sasa. So tumeshafanya kila kitu, tumeshafunga AC zote na zinafanya kazi, na zote tulishalifanyia service. So uamuzi ni wako, kama unataka full kiyoyozi muda wote au kijoto kwa mbali. Mama, mbona kama hauna furaha hivi? Unataka kuniambia haujapenda haya makazi mapya?
Simu ya Rakia haipatikani. Na wasiwasi sana.
Mama, Harakeni mtu mzima. Mi nahisi itakuwa ni tatizo la kimtandao tu, lakini kila kitu kitakuwa kiko sawa. Na hata Sasha pia, wote ni watu wazima. Mi naamini kabisa watakuwa wako sawa, na imani yangu inaniambia kabisa watakuwa wako sawa. So mi sidhani kama unapaswa kuwachunga kama watoto wadogo au kama mtoto wa Nasa. Harakee amekuwa sasa, ni mtu mzima.
Huenda hauna uchungu kama mimi. Laiti kama ungekuwa umembeba tumboni kama mimi jinsi nilivyombeba miezi 9, ungeelewa namaanisha nini. Mtoto kwa mama hakui.
Okay, sawa. Mi nikutoe hofu. Mi nahisi itakuwa ni mtandao, na matumaini yangu Harakei yuko sawa na yuko salama kabisa.
Nakupa onyo, iwe mwanzo na iwe mwisho kumfatafata Timba. Si umenielewa wewe kinuka mkojo?
Nisikilize wewe. Naona unabwabwaja sana, unapiga makelele mengi kibao. Yaani Timba sasa hivi ameshakuwa kama kiposa hapa mtaani. Yaani kiufupi tu shoga yangu, ngoja nikwambie ukweli. Timba hayupo hapa mtaani kwa sasa hivi. Na tumemaliza kuagana, amenipa show za mwisho mwisho tena vizuri, kanikaza vizuri, kaondoka zake. Una kingine?
Lione gumu, hata halitikisiki, limeganda tu.
Mjomba, kuna vitu mnajaribu kuvificha. Hebu niambie, mchana mlikuwa mnazozana nini na mama?
Mama yako ndo mfichaji wa mambo. Kuna vitu hatakiwa ujue. Kuna ukweli ambao anatakiwa ufahamu.
Ukweli upi tena? Sasa wewe si ndio uniambie?
Sawa. Unafahamu nini kuhusu babako?
Usiniambie kwamba mlikuwa mmekaa pale mchana mnazungumzia mtu ambaye tayari ameshafariki. Unajua nyinyi mtakuja kutokewa na mizimu nyinyi. Kuzungumzia mzungumzia wafu. Mtu ameshafariki, mnamzungumzia wa nini? Si mwache apumzike. Mama alishasema baba alifia huko South Africa. Nyinyi mnakuja kumzungumzia wa nini?
La hasha, hakuna ukweli wowote Dranas. Baba yako hakujui South Africa. Baba yako hajafa, yupo hai na anaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time,